This morning.
Tulikuwa na mkutano mzuri kama kaka alivyotangulia kusema.
It was a blessed time
Ilikuwa muda wa baraka sana
to have servants of God come to give us the word of God.
kuwa na watumishi au kupata watumishi wa Mungu wakuje kuhudumu hapa.
We enjoyed some good music.
Tulifurahi miziki mzuri.
Pastor Kamboa
Mchungaji Kamboa
and Pastor Kiza,
na Mchungaji Kiza
they really blessed our spirits and our hearts.
walibariki roho zetu pamoja na mioyo zetu pia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. It was beautiful sitting to eat with Pastor Kiza after the conference.
Ilikuwa imependeza sana baada ya mkutano kula pamoja na Mchungaji Kiza.
I learned one thing about Pastor Kiza.
Nilijifunza kitu kimoja kwa Mchungaji Kiza.
He is an artist as well.
Yeye ni msanii pia.
And he does, really, really some marvelous, beautiful art.
Anafanya mambo fulani ya usanii usanii ambapo ni mazuri kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
And I want to say this morning,
Napenda kusema kitu fulani asubuhi.
my heart
Moyo
is really, really feeling that we as a congregation,
wangu umejazwa na kitu fulani kama shirika,
that as we are approaching this end of the year,
kama tukielekea mwisho wa mwaka,
that we come to a place where
tumefikia mahali ambapo
we really need to do a rain check of ourselves.
inabidi tumefikia mahali ya kujiangalia peke yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
There are so many things that you can put in retrospect, or you can think about things that happened this whole year.
Kuna mambo mingi ambayo labda unaweza ukafikirie kwa mengi ambayo yamepita kwa mwaka huu.
This has been quite a year with so many events and activities.
Imekuwa mwaka ambao umekuwa na misukosuko mingi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
And I wanna ask, let me ask you very quickly.
Acha niwaulize kwa haraka.
We were talking in the board pertaining having a New Year celebration.
Katika bodi letu la kanisa tulikuwa tukiongea kwa sababu ya kuwa na sherehe au mkutano wa mwisho wa mwaka.
I want to see by the raising of hands those that are saying we want to be here on the New Year's, to have the New Year's service right here at church.
Napenda nione mikono ambayo itafunia kwamba tukue hapa siku ya kumaliza mwaka.
I want to see by the raising of hands. Okay, I'm seeing some hands. I'm not seeing some of the hands. Some people don't want to come. Okay.
Watu wengi hawapendi kuja.
I know it's not an easy service,
Ni si ibada, si kawaida ya ibada,
but it can be a wonderful service. Amen.
lakini inaweza kuwa ibada mzuri sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Some go to work the following day after New Year,
Wengine wataenda kazini baada ya mwaka mpya.
and sometimes that can be difficult.
Mara nyingine hapo inaweza kuwa na ugumu kidogo,
But we wanna do that. Hallelujah.
lakini tunapenda kufanya hivyo.
Amen.
Hallelujah. We wanna have a New Year service.
Haleluya. Tunapenda kuwa na ibada ya kufunga mwaka,
You see, our children you don't see here.
na watoto wetu hawaoni hapa, tuwaoni hapa.
When they sing on the conference day,
Wakiona siku za mikutano,
there are people that are watching,
kuna watu ambao wanaona,
and they invite them now to come and sing over at the other place.
wanawalika na kuja, watu tunaimba kwa pamoja.
So that's, we need to exercise discipline in the church.
Inabidi tuwe tunaendelea kuweka nidhamu katika kanisa.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
So that we can have them when we need them.
Ndio maana tukuwe tunawapata wakati ambao tunawahitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
So we pray on our New Year's celebration service
Tuliomba kwa sababu ya ibada yetu ya kufunga mwaka
that we can all be here
ili tupate kuwa hapa na tupate kufurahia muziki.
and enjoy music. Brother, Alex, he did a wonderful job decorating this side here.
Kaka Alex, ulifanya kazi nzuri ya kupamba upande huu.
And it was a blessing to see the transformation.
Ilikuwa ni baraka sana kwa mageuzi hii ambayo imegeuka hapa mbele.
I know we had the blue one here.
Purple.
Is it purple? Oh, the purple one here, right?
Yeah.
Yeah, najua tulikuwa na nani ya mzambarau hapa, kitambaa cha mzambarau.
Now we have this one is golden, right?
Amen.
Kwa hiyo tuna kitambaa cha dhahabu hapa
This one is golden. And it's very sparkly.
na inang'ara kabisa.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
And on New Year's Day, these lights, are they going to be here or they'll be gone? They'll be here.
Yeah, they'll be here, yeah.
So we are already decorated for the new year.
Yep.
Osina.
Maana tayari tumepamba kwa sababu ya mwaka mpya.
So we can beat one stone,
With
or two birds with one stone, right?
two birds in one stone. Yes. Yes.
Amen. So those listening can hear that we're going to have a conference, another conference enjoyment here. One day conference. Hallelujah.
Amen.
Tutakuwa na mkutano,
One day New Year service. Hallelujah.
tutakuwa na ibada ya siku moja ya kufungua mwaka au kufunga mwaka.
Starting at 10 p.m. Last, it's always been starting at 10 p.m.
Itaanza na saa 4 za jioni
And then we go into the new year.
Yes.
mpaka pale tutakapoenda mwanzo wa mwaka.
Hallelujah. And we can have a little bit of snacks after that.
Na baada ya hapo utakuwa na vitafunio vidogo vidogo,
We can sing and we can dance.
tutaimba na kucheza.
I always forget, I bought a whistle. My wife, saw me buying a whistle. I always forget it in the car.
Mke wangu nimenunua filimbi.
I wanted to blow it today, but I forgot it. I was like, oh man, I forgot it again.
Nilikuwa siku ile ya mkutano nilikuwa napenda nikaipige kabisa hiyo filimbi, lakini nilisahau ndani ya gari.
So we can praise God with a lot of things. Amen.
Ili tupate kumsifu Mungu wetu kwa mambo mingi sana.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
So, I'm just, talking to us as a pastor right now.
Sasa hivi naongea kama mchungaji.
Because sometimes it's just important, to relate, together with what's going on and who we are.
Mara nyingine ni vizuri tuwe tunaungana kwa pamoja kwa kujua kipi kinaendelea na kipi tutakachokifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
We have so much that we need to put into place.
Tuna mambo mengi sana ambayo yanahitajika tukayafanye.
Sometimes my heart is pained
Mara nyingine moyo wangu unaumia
when I hear that, people say bad about our church.
watu wanaposema mabaya kwa sababu ya kanisa yetu.
I can't hear some of the things
Siwezi nikayasikie mambo kama hayo.
because maybe of language.
Mara nyingine labda kwa sababu ya lugha,
But it is my prayer
lakini ni maombi yangu
that you are not discouraged by what you hear people say.
Amen.
hauvunjiki moyo kwa yote ambayo unayasikia.
Amen.
Amen.
It is my heart that you are not discouraged by what people say.
Ni maono yangu kusema kwamba hauvunjiki moyo na yote ambayo unayosikia.
Church doesn't belong to anybody,
Kanisa si ya mtu,
Amen.
but it is the church of God.
bali ni kanisa ya Mwenyezi Mungu.
It is not a pastor's church,
Sio kanisa ya mchungaji,
but it is the church of Jesus Christ.
bali ni kanisa ya Yesu Kristo.
Church is not only these walls that we see,
Kanisa si kwa hivi vibambazi ambao tunaoviona hapa.
but all of them
Vyote hivyo,
that are purchased by the blood of Jesus Christ.
yote iko kwa sababu na imewekwa na damu ya Yesu Kristo.
But God gives responsibility
Mungu ametupatia majukumu
to certain leaders
kwa kuweka viongozi
to watch over us.
ili wapate kutuongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
There are people that God would put in my life
Kuna watu ambao Mungu amewaweka katika maishani mwangu kwa kwenda kuniangalia mimi,
to watch over me, to grow me as a person
kwa kuendelea kunikuza kama mwanadamu,
so that I can be who I am.
ndio maana nikuwe mwenye niko sasa hivi.
Sometimes I'll be sitting in the house,
Mara nyingine nakuwa nimekaa ndani ya nyumba,
and sometimes I have to call some of these people
mara nyingine inabidi niwapigie hawa watu wangu
and just say, how are you doing?
na wauliza tu mnaendeleaje huko.
Some will give me a word of encouragement.
Wamoja watanipatia maneno ya kunifariji
Some will give me a prayer.
na watu wengine watanipatia maombi.
And recently I had a man of God in Africa.
Mara siku hizi niko na mtumishi wa Mungu Afrika.
This man, we used to pray together.
Tunakuwa na muda wa maombi wa pamoja.
We would go to pray for like a week together.
Tunaenda kuomba labda karibu wiki mzima tukiomba.
He is a prayer warrior.
Yeye ni mwombaji kabisa.
When we were sleeping, I would just, myself, my problem was I wanted to sleep so much.
Shida yangu ni kwamba mara nyingine napenda kulala sana.
So after praying the whole day,
Baada ya kuomba siku yote mzima,
at 12 midnight,
katika saa 6 hizo za usiku
you come and say, man of God,
atakuja na kwambia, mtumishi wa Mungu,
we need to start praying again.
inabidi tusimame tuanze kuomba tena.
And I'll be like, no man, can we sleep for just
Alafu nasema hayo ndugu, tunaweza tukalala kidogo.
And you will say, no, we got to pray.
Alafu anasema hapana, inabidi tuombe.
So we would kneel down. He loved to kneel down.
Tunapiga magoti. Yeye anapenda kupiga magoti.
And would start praying.
Na tunaanza kuomba.
And would fast and pray.
Na tunafunga na kuomba.
So this man now is leading a very big church in Zimbabwe.
Yeye anaongoza kanisa kubwa sana hapo Zimbabwe.
So he asked me to preach on one of the services online.
Na aliniomba ili nipate kuhubiri kwa huduma yake moja online.
And because of time difference,
Kwa sababu ya muda, tofauti ya muda,
I had to start preaching at 7 a.m.
nilianza kuhubiri saa 1 za asubuhi,
And that reminded me of him waking me up again.
na ilinikumbusha wakati alikuwa akiniamsha kabisa kwa sababu ya maombi.
This is why I'm saying this.
Hii ni nasema hivi kwa sababu
You always have people in your life
una watu katika maishani mwako
that encourage you,
ambao wanakupa moyo,
that motivate you,
ambao wanakusimamisha, ambao wanakupatia nguvu.
that give you strength. Hallelujah.
Haleluya.
And these are the people that will always walk with you.
Na hao ni watu ambao wanatembea pamoja na wewe kila mara.
So if I believe that God has given me Brother Omari in America,
Kama ninaamini kwamba Mungu amenipatia kaka Omari hapa Marekani,
then I must cherish this relationship with Brother Omari.
inabidi nifurahie uhusiano wetu na kaka Omari.
When I don't see Brother Omari,
Endapo kwamba simuoni kaka Omari, nitasema kaka Omari yuko wapi?
I will say, where is Brother Omari? Amen.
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 There are things that you never know about Brother Omari
Kuna mambo ambayo hujui kuhusu kaka Omari
if you do not spend time with him and to understand him.
kama uchukui muda na yeye na kumuelewa.
One time I spent time with Brother Omari,
Kuna muda fulani ambao nilichukua muda na kaka Omari na nikaangalia hii pete yake hapa.
and I looked at his ring. I saw that this ring was very, very nice.
Nikaona kwamba hii pete ni nzuri sana.
I said, Brother Omari, where did you get this ring?
Nikamuuliza kaka Omari, ulipata hii pete wapi?
He told me a beautiful story about this ring.
Aliniambia historia nzuri sana kwa sababu ya hii pete.
You got to ask him.
Unaweza ukamuuliza.
It's his story, I'm not going to say.
Hii ni historia yake, unaweza ukamuuliza.
But there's a beautiful story about that ring.
Na ni historia mzuri sana kuhusu pete hii.
Amen.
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 So there are things that you never know about somebody till you spend time with them.
Yes.
Kuna mambo mengine ambayo hauwezi ukajua kwa sababu hauchukui muda wa kuelewa huyu mtu.
Amen.
Amen.
So it is important to spend time with people before you can hear what people are saying about anybody out there.
Ni mzuri sana uchukue muda wa kukaa au kuelewa na watu kuliko kusubiri kusikia mambo mengine kutoka kwa watu.
Exactly. Exactly.
People are always quick to say, so and so is like this, so and so is like this, so and so is like this. By the end of the day, you remain with no one who is good.
Watu wengine wako na ule urahisi wa kuongea hivi na hivi, hivi na hivi, na mwisho unakuja kujikuta kwamba hauna hata mtu mmoja ambaye yuko na wewe.
And after they say everyone is bad,
Na baada ya kusema kwamba kila mtu ni mbaya,
and you go to their house on Christmas Day,
na unaenda kwa nyumba yao siku ya Noel,
they are the ones with all those people that they said they are bad.
na utakuta kwamba wale watu walisema kwamba ni wabaya, utawakuta wako hapo hapo.
They invite them to their house.
Watakuwa wamewalika katika nyumba yao,
And you are at your house with no one.
na unakuta katika nyumba yako hakuna mtu,
Because you believed that, everyone is bad.
kwa sababu unaamini kwamba kila mtu ni mbaya,
Then you don't have any relationships in your life.
na unakuta kwamba hauna uhusiano wowote katika maisha mwako.
Amen?
Amen.
So you must be careful. You must cultivate your own relationships.
Inabidi kabisa ushikilie uhusiano wako kabisa na umahana fulani.
That's why as Good Shepherd International Church,
Na ndio maana kama kanisa la Good Shepherd International Church
we believe we are a family.
tunaamini kwamba tuko familia.
Hallelujah.
Hallelujah.
We want to care of each other as a family.
Tunapenda kujijali peke yetu kama familia.
That's why when we hear that something is going wrong with somebody,
Mara nyingine ndio maana tukisikia kuna mambo ambayo hayaendi vizuri na mtu mmoja,
we all connect, trying to see and find ways of taking care of that problem.
tunajaribu kuwasiliana, kuwa pamoja ili tupate kusuluhisha shida hilo.
Amen?
Amen.
So, as I was praying,
Kama nilivyokuwa nikiomba,
God had given me a message, I was going to preach right away on that message.
Mungu akanipatia ujumbe fulani ambao nitaenda au ningeenda kutoa kwa muda huo huo.
But I want us to hear the word of God, right now.
Napenda kutoa neno la Mungu kwa sasa hivi.
Open Hebrews 12.
Fungua kitabu cha Waibrania
Hebrews chapter 12.
12.
Can someone read that? Who has a Swahili Bible? I want you to read. I want you to pick one, but I just want you to read all of it. Can you stand up and read all of it, in Swahili?
Kitabu cha Waibrania 12 kuanza hapo 1.
Tusome. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Tena myasahau yale maonyo yasemayo nanyi, kama kusema na wana: mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana apenda kumrudi naye kumpiga kila mwana akubaliaye. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Nanyi wala si wana sorry. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu Wa mwili walioturudi, nasi tukawastahili. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuishiriki utakatifu wake. Kila adhabu katika wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miungu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipoteshwe, bali afadhali kiponywe. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwapo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake kwa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye urithi, baraka likatiliwa, maana hakuona nafsi ya kutubu. Ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi, maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na futani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale waliosikia waliishi wasiambiwe neno lolote lingine. Maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye. Maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatukuokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule. Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu Ni moto ulao.
Ni moto ulao.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
I like Hebrews 12.
Napenda sana Waebrania 12.
This is a book that is accredited to Paul.
Hii ni kitabu ambacho kimeandikwa na Paulo.
Tell somebody sitting next to you, get ready.
Ambia mtu kusema kwamba ukuwe tayari.
I'm just going to speak for a few minutes and then we're gonna let it go.
Napenda kuchukua tu muda kidogo alafu tunaenda.
Tell somebody, get ready.
Ambia mtu kwamba kaa tayari.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, if you were looking in this book on verse 12,
Ukiangalia katika kitabu hicho Waebrania hii sura yake ya 12,
every athlete that runs a race,
na kila kitu ambacho kinachoendelea hapo
yes, to exercise.
inabidi tuwe tunakifanyia mazoezi.
Before you go on a race,
Kwa wakati ambapo utakapokuwa unaenda katika mashindano,
Mashindano.
you gotta exercise.
inabidi ufanye mazoezi.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
There is a race that we must run.
Kuna mashindano ambayo tunabidi tuyakimbilie.
There is a musician in South Africa. I forgot his name. But musicians, you know musicians. There's a musician who sang the song. Yes.
Kuna msanii wa injili ambaye yuko Afrika ya Kusini.
Hallelujah. The song goes like this.
Wimbo inaenda kama hivi.
If I can sing it, it says, there is a race I must run. There are victories to be won. Every hour. Hallelujah.
Amen.
There is a race I must run.
Kuna mashindano ambayo inabidi ni yafanye.
This is a different kind of race.
Hii ni mashindano ambayo iko tofauti.
It doesn't need muscles in the legs.
Haihitaji kuwa na misuli katika miguu.
It doesn't need muscles in the arms.
Haihitaji kuwa na misuli katika mikono.
Your endurance does not come from how much stamina that you have.
Kujiunga haijalishi kusema kwamba niko na stamina fulani ya kwenda kujiunga hapo.
But you got to build your endurance from inside here.
Lakini kwa kujiunga kwako inabidi itoke ndani ya moyo wako.
You got to build your endurance or your strength from inside of here.
Inabidi ujijenge peke yako kutoka ndani.
As you are running the race,
Kama ukiwa katika mashindano,
sometimes we run the race with our flesh.
mara nyingine tunaenda katika mashindano kwa mwili wetu tu,
But this is not a fleshly race.
lakini hii si mashindano ya mwili.
It is a race that is run in the spirit.
Hii ni mashindano ambayo inaendelea kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
How have you been running the race this year?
Ulikuwa ulishindana aje hii mwaka mzima?
Were you running it in the flesh?
Ulikuwa ukishindana kimwili
Or were you running it in the spirit?
au ulikuwa
When we look in the book of Proverbs 4,
ukiangalia katika kitabu hicho cha Methali 4 hapo 24 27,
23 to 27, it talks about guarding our hearts.
inasema kwa sababu ya kulinda moyo wetu.
And it says that out of our hearts,
Inasema kwa nje ya moyo wetu,
that's where the issues of life are, is.
hapo ndo kuko shida ya mwili wetu.
What is it that we have put in our hearts?
Yote ambayo tumeweka ndani ya moyo wetu,
Are we allowing Jesus to be the focal point, to be the central thing in our lives?
tumeruhusu Yesu kuwa kila kitu wa maisha yetu.
Are we allowing the Holy Spirit to guide us?
Tunaruhusu Roho Mtakatifu atuongoze.
When we speak, what is it that comes out of our mouth?
Wakati ambao tunaongea, kitu gani ambacho kinatoka katika mdomo wetu?
So when you are running this race
Wakati ambao tuko katika mashindano haya katika mwili,
in the flesh, it is difficult to win.
ni shida sana kukimbia hiyo.
Now, as we're reading Hebrews,
Kama tulivyokuwa tukisoma Waebrania,
it's saying that you need to focus here.
inasema kwamba inabidi kabisa uwe mwangalifu kwa hapa.
It says that, the person that we need to focus On
Inasema kwamba mtu ambaye unahitajika uwe mwangalifu naye ni Yesu Kristo.
is Jesus Christ, who is the author
Yeye njoo ofa,
and the finisher of our faith.
Mwanzilishi
yeye njoo mwanzo na mwisho wa imani yetu.
wa imani yetu.
Outside of Jesus Christ,
Nje na Yesu Kristo ni bure.
there is nothing. And it mentions that we're surrounded by so much a great cloud of witnesses.
Inasema kwamba tumezungukwa na mashahidi wengi.
Mashahidi.
There are so many people that are looking at us.
Watu wengi wanatuangalia.
And when people look at you,
Na wakati mtu anakuangalia,
who do they see?
wanaona nani?
What do they hear you say?
Wanasikia nini unachokisema?
The Bible says, guard your hearts. Proverbs is saying in 4 Proverbs 4, guard your hearts
Katika kitabu cha Methali 4:4 inasema kwamba chunga moyo wako
with all diligence,
kwa uangalifu,
for out of your heart
kwa nje ya moyo wako,
comes out all the issues of life.
hapo ndo kunatoka mambo mengi ya maisha yako.
Your attitude
Hali yako
comes out of your heart.
inatoka nje ya moyo wako.
I remember in Africa, this is going to be a so much graphic image.
Nakumbuka wakati ambao huko Afrika, hii ni mfano mzuri sana.
If you like tea very much,
Kama unapenda chai sana,
sometimes you'll be drinking tea,
mara nyingine unakunywa chai,
and all of a sudden, after 3 sips,
baada ya vikombe vitatu vya vijiko vitatu,
then you see a fly on top. A fly.
unaona inzi huko juu ya
Inzi.
Then you go, ah!
kile kikombe. Alafu unasema unamwaga hiyo chai.
Then you throw it away.
Na wewe
Amen.
Amen.
si maji.
Hallelujah.
Hallelujah.
So sometimes people will present themselves very nice,
Kuna mara nyingine watu watakuja kwako wakiwa wazuri sana,
but one day they will say something.
na siku moja watasema kitu,
Then you'll be like, ah, I didn't know this person is like this.
na alafu utasema sikujua mtu huyu mimi.
Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Proverbs chapter 23, verse 7.
Hiyo kitabu cha Methali 23, 27.
Which says, for as a man thinketh
Kama mawazo ya mwanadamu iko ndani ya moyo wake, na hii hapo ndo ilipo.
in his heart, so he is. Amen.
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 The way that you're thinking in your spirit,
Mambo ambayo unayawaza kiroho,
so you are.
hapo ndo wewe ulivyo.
So how are you running this race? How are you running your race?
Unakimbiaje mashindano hayo?
How are you running your race within your household as a wife? How are you running the race?
Unakimbiaje mashindano hayo ukiwa na mke wako au familia yako ndani ya nyumba?
How are you running the race as a child in the house? How are you running that race?
Unaendaje na hayo mashindano kama mtoto ndani ya nyumba?
How are you running the race? How are you running the race as an individual?
Unashindanaje kama kipekee
If you have to win the race,
ukiwa unaenda kushinda mashindano hayo?
Hebrews says you have to take away everything,
Kitabu cha Waebrania kinasema inabidi utoe kila kitu, achana na kila kitu,
every sin that hinders you,
kila kitu ambayo inakurudisha nyuma, kila kitu
every sin that is within you,
ambao iko na wewe inabidi ukitoe nje.
you must take it out. Hallelujah.
Haleluya.
And as we read Hebrews,
Na kama tulivyosoma kitabu cha Waebrania,
we learned that a father who loves his children,
tumejifunza kwamba baba anapenda watoto wake,
he will discipline those children.
ataenda kuadhibu watoto wake.
If a father loves you,
Kama baba anakupenda wewe, ataenda kukuadhibu wewe.
he will discipline you. If a father doesn't care about you,
Kama baba hajali na wewe, hatakuadhibu kamwe.
he will not discipline you. But if you are disciplined by your father,
Kama umeadhibiwa na baba yako
and you carry that discipline within you,
na umeichukulia ile adhabu,
that's how it's going to help you to run the race.
na hapo itakusaidia kwa kuendelea kwa kushindana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes people want to go to churches where they are not disciplined.
Na mara nyingine watu wanaenda kanisani mahali ambapo bado hawajaadhibiwa.
If people are disciplined in a church,
Wakati ambapo watu watakuwa maadhibiwa katika kanisa, na mara nyingine hawafurahii.
now they are not happy. I don't like this church.
Mimi sipendi kanisa hii.
Why are they doing this?
Kwa nini wanafanya hivi?
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes we need to allow our God to discipline us.
Mara nyingine inabidi tumruhusu Mungu atuadhibu.
Our God does not allow sin.
Mungu haruhusu dhambi.
Our God wants us to live a holy life.
Mungu anapenda tuishi maisha matakatifu.
For he says that without holiness, no one will see the Father.
Anasema kwamba bila utakaso hakuna mtu atakayeona Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Those are difficult words.
Maana hayo ni maneno makuu sana.
How can you see God without holiness?
Unawezaje kuona Mungu bila utakaso?
Sometimes I think about these things.
Mara nyingine nawaza kuhusu haya mambo.
Whatever you sow,
Kitu chochote utakachokipanda,
that is what you're going to reap.
hiyo ndo unaenda kuvuna.
If you sow a seed in your heart,
Kama umepanda mbegu ndani ya moyo wako,
there is something that is going to produce.
na kuna kitu ambayo inaenda kuvunwa.
Sometimes we sow seeds in our minds.
Mara nyingine tunaweka mbegu katika akili zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If whatever thoughts comes in your mind,
Mawazo yoyote ambayo yanatoka katika akili yako
they produce a deed.
inatoa mavuno.
What I mean is that you act upon it.
Maana ni hayo ambayo utayakula hayo hayo.
I've always said this.
Na huwa nasema hivi, kama uko ndani ya nyumba,
If you are in a house and you usually sit with your wife and you cuddle,
wakati unakaa na mke wako na unamshika,
and sometimes, she will kiss you
mara nyingine anakupiga busu hapa kwenye mashavu,
on here, and then, she will go and sit next to you,
na baada anaenda kukaa karibu na wewe na anakuletea kikombe cha chai.
and she'll bring you a cup of tea. But one day, you see her sitting very far away from you.
Kwa siku moja unaona anaenda kukaa mbali na wewe,
She doesn't want you to be close to her.
hapendi kabisa uwe karibu na yeye.
There is something happening in here.
Kuna kitu ambayo inatokea katika kichwa chake
And the deed, and you can see her action.
na unaona matendo yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes people show who they are through their actions.
Kuna mambo mengi, wakati mwingine watu wanajionyesha ni wanani kupitia matendo yao.
Then you wonder how they are running their race.
Mara ndio utashangaa wanashindanaje mashindano yao.
How can a family win
Itakuwaje familia ishinde wakati imegawanyika?
when it's divided? It cannot win.
Haiwezi ikashinda.
Especially here in America, it will not win.
Zaidi hapa Marekani hauwezi ukashinda.
If you are divided as a family, tell me what, you will never win.
Kama mumegawanyika kama familia hapa hamuwezi kushinda kama.
I tell you the truth.
Nakwambia ukweli.
You have to be together.
Inabidi mkuwe pamoja.
You have to join together.
Inabidi muungane pamoja.
Even as a church,
Hata kanisa pia,
when people are not moving in unison,
kama watu hawaendi kwa umoja,
when people are divided,
kama watu wameachana,
they cannot win the war with the devil.
hawawezi kushinda vita ya mwovu shetani.
And the devil is good at that.
Na shetani anapenda hayo.
He is coming and he wants to divide.
Anakuja na anapenda kugawanya.
So verse 12 of Hebrews says,
Kitabu cha Waebrania 12 kinasema,
it says, strengthen up your legs.
inasema kwamba inabidi ujinyooshe miguu yako.
Strengthen up your feeble knees.
Maana endelea kunyoosha magoti yako.
Everything that is lame, that is not working well,
Maana kila chochote ambacho kifanyi vizuri
put it back into strength
kiweke katika mazoezi.
so that you can begin to run the race.
Ndio maana uanze katika mashindano hayo.
You don't want to go into next year without the strength of God.
Haihitaji uende mwaka mpya bila hata kunyoosha viungo vyako.
Whatever you are doing,
Chochote ambacho unachokifanya
you need to do a rain check in order to turn around and look at what you are doing.
inabidi ujiangalie, ujizunguke, ujiangalie nini ambacho unachokifanya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
You got to be strategic This coming year.
Inabidi ukue kabisa na mastrategia ya mzuri kabisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu fulani.
In this year 2020,
Hii mwaka wa 2020 na makumi mbili,
when others were crying COVID, COVID, COVID,
watu wengine wakiwa wanalalamika COVID, COVID,
I was hearing stories
nilikuwa nikisikia tu ni historia,
of people making millions of dollars.
na watu wengine walikuwa wakiweka mamilioni za dolari.
And other people are sleeping and they're saying, yo, we are quarantining, we are in isolation.
Watu wengine walikuwa wanalala wakisema kwamba sisi tuko kwenye karantini, tuko tu.
And I'm hearing other men saying, I just made $1 million this month.
Na unasikia watu wengine wanasema kwamba mimi nimekuza milioni 1 za dolari.
In the year of COVID,
Hii mwaka wa COVID,
others were getting blessed
watu wengine walikuwa wakibarikiwa
while you were sleeping.
wakati ambao wao ulikuwa umelala,
Because they make a strategy.
kwa sababu waliweka strategy fulani,
They decide how they are going to be running the year.
kwa sababu waliamua kwa njia ambayo wataenda kupambana na mwaka huu.
And when they see COVID-19,
Wakati ambapo waliona hiyo COVID-19, hawakuogopa hiyo COVID-19.
they are not afraid of COVID-19. Even us as a church,
Acha niulize kama kanisa,
when we saw COVID coming,
wakati tuliona COVID inakuja,
and everybody saying, close the church, close the church, close the church.
kila mtu alisema funga kanisa, funga kanisa.
I remember we did a first service here.
Nakumbuka kwamba tulifanya ibada ya kwanza hapa, na hiyo ibada ilikuwa online.
And that service was online. We were very scared.
Tulikuwa tukiogopa.
And now what are we going to do?
Tunasema tutafanya nini sasa?
We're not having people come to church.
Tunasema watu hawatakuja kanisani, hatutaona watu wakitoa, tutalipa haja ya hizi bili zetu, maana tunajua labda hii kanisa itachukuliwa.
We are not going to have people giving. How are we going to pay the mortgage? This church is going to be taken away. But I tell you, on those services,
Nakwambia, kwa hiyo ibada
God gave us more than what we get when people are here.
Mungu alitupatia mingi hata kuliko yenye tunatoa hapa tukiwa hapa kanisani.
When people fight,
Wakati watu wanapigana, wakati shida inakuja,
when a problem comes, and people say we will not be stopped by this thing,
na watu wanasema kwamba hatutaishia hapa wala hatutasimamia hapa,
we have to fight to defeat this problem
inabidi tupigane ili tupate kushinda hii shida.
so we can win.
Njoo tupate kushinda.
Then you see people winning.
Na unaona watu wanashinda, na wakiona shida na hawaendi kulia.
When they see a problem, they do not go and cry. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Some things I wish I could say them in Swahili or my language so we can understand.
Kuna mambo mengine natamani ningesema katika Kiswahili wakati ninapenda kuyasema.
This coming year,
Hii mwaka ambao unaokuja,
all those that were despising you,
wale wote ambao walikuwa wakikuangalia,
all those who were saying insult at you,
wote ambao walikuwa wakisema nyuma yako,
all those that said you will amount to nothing,
watu wote ambao walikuwa wakisema kwamba wewe ni bure kabisa,
all those that said you are nothing,
wote ambao walikuwa wakisema wewe ni bure kabisa,
you must say to yourself,
inabidi ujiandae peke yako.
it ends today.
Inaisha leo.
No more can you say that to me.
Hakuna mtu ambaye atakayesema mengi kuhusu mimi.
People suffer with depression.
Kuna watu ambao wanaugua kwa sababu ya tension.
You see someone in blankets in the afternoon.
Unakuta mtu katika mchana mchana hivi anajifunika blanketi.
It's very hot. It's a summer day.
Unakuta hata kuko joto kabisa, na wameweka viatu vyao, wameweka jaketi yao, wako katika blanketi yao.
They've got their shoes on. They've got a jacket on. They are in the blankets. What is the problem?
Shida ni nini?
And they say, no, I can't find a job.
Unasema mimi siwezi nikapata kazi
It's America now.
hii Marekani sasa.
Why can't you find a job?
Mimi nitapata kazi wapi lakini?
Amen.
Amen.
Sometimes, you're not driving a car.
Na mara nyingine unakuta kwamba hata uendeshi gari.
Sometimes maybe it's the English language.
Mara nyingine unakuta labda ni shida ya lugha ya Kiingereza.
I have a bigger God that we serve.
Unasema kwamba niko na Mungu mkubwa ambaye ninamtumikia.
I want you to believe with me today.
Napenda uamini na mimi leo.
We have a bigger God that we serve.
Tuko na Mungu mkuu ambao tunamwamini.
We have a bigger God that we serve.
Tuna Mungu mkuu ambao tunamtumikia.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Do not look at yourself any less,
Usijiangalie peke yako.
but begin to encourage yourself.
Endelea kujipa moyo peke yako.
Strengthen the weak knees.
Endelea kufanya mazoezi mahali ambapo hakuna nguvu.
Strengthen the lame arms.
Tikisa mikono, fanyia mazoezi mikono yako kabisa.
And begin to run the race.
Anza kukimbia hiyo mashindano.
Hallelujah.
Haleluya.
Whatever comes out of someone's heart,
Chochote ambacho kinatoka nje ya mtu mwingine
sometimes it can destroy us.
mara nyingine inaweza katuharibu.
But whatever we put in our hearts,
Chochote ambacho tunaweka ndani ya moyo yetu,
if it is the word of God,
kama ni neno ya Mungu,
if we have good thoughts in our minds,
kama tuna mawazo mazuri ndani ya akili zetu,
and those thoughts we will bring them inside here,
na hiyo mawazo tunayaleta ndani ya moyo wetu,
they will bring out a good deed.
italeta mafanikio mazuri,
They will bring out a good attitude.
italeta hiyo hali nzuri.
And if we begin to sow those good attitudes,
Kama tunaendelea kupanda hiyo hali nzuri, katika hiyo hali nzuri
those good attitudes will begin to bring out a very good character.
tutaenda kuleta karaktere ya mzuri.
And as the more we continue to build that character,
Wakati ambao tunaendelea kujenga hiyo tabia,
we begin to be a people of good habits.
tutaenda kuwa watu ambao wana hali nzuri.
And one of our good habits
Katika hizo hali zetu nzuri
is Sunday morning going to church.
ni katika siku ya Mungu kwenda kanisani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
I want to tell you one thing.
Napenda nikwambie kitu kimoja.
The more I come to church every Sunday,
Ninapokuja kanisani kila Jumapili,
I do not see any struggle in my house.
Yes.
sihoni mambo magumu katika familia yangu.
God continues to bless me.
Mungu anaendelea kunibariki na naona pesa zinaingia
I see money coming because I am in the house of the Lord.
kwa sababu niko ndani ya nyumba ya Bwana.
But when you move away from the house of the Lord
Wakati ambapo utakapoenda nje ya nyumba ya Bwana na ukienda sehemu nyingine,
and you go somewhere else, then you are encouraging bad habits in your life.
na nakwambia unaenda kujijengea tabia mbaya, na hata shida itaenda kukufuata kwa sababu unajenga mawazo mabaya katika maisha yako.
And the problems will begin to follow you because you are sowing wrong thoughts in your life. And I tell you, with the good habits, with good character, now you have achievements.
Nakwambia kwa tabia nzuri na hata hizo tabia nzuri, kwa sasa tutaona mafanikio.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to run in the race.
Inabidi ufanye mashindano.
You have to focus
Inabidi uweke hapo akili katika mashindano.
and look unto Jesus.
Na angalia Yesu.
When you are looking at Jesus, when people say whatever they want to say,
Ukiangalia Yesu, watu wakisema chochote ambao wanataka kusema, endelea kutembea.
you keep walking. Then you say, Jesus, my Jesus, I love you.
Sema Yesu, Yesu wangu, nakupenda.
People say something again.
Watu tena wanasema kitu, unaangalia tena mbele ya Yesu,
You look again unto Jesus. The journey is too on.
unasema safari inaendelea, unakwambia bado hujafika, unaendelea kutembea.
You are not there yet. So you continue to walk. Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
And you say, hakuna Mungu kama wewe.
Na unasema there is no God like you.
Hakuna Mungu kama wewe.
Unasema there is no God like you.
Hakuna Mungu kama wewe.
Unasema there is no God like you.
You continue to take every step,
Unaendelea kupiga kila hatua, unaenda kupatia sifa
giving him glory, because there is no other God who is like him.
kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama yeye.
Our God,
Mungu wetu.
the Hebrew says,
Kitabu cha Waebrania kinasema
where you are coming,
mahali ambapo
you are coming to a kingdom that cannot be shaken.
unatoka katika ufalme ambao hautikiswi.
Hallelujah.
Yes.
Haleluya.
Amen.
The children of Israel were afraid when they got to the mountain.
Watoto wa Israeli walikuwa wakiogopa wakati wakielekea katika mlimani.
This is a kingdom that cannot be shaken.
Hii ni ufalme ambao hauwezi kutikiswa.
Hallelujah.
Haleluya.
It doesn't matter what people can say.
Maana haijalishi kuweka watu wa lakini endapo kwamba uko katika Yesu,
But if you are in Jesus, you are in a better covenant.
nakwambia uko katika ahadi nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. It is a covenant that speaks of good things.
Haleluya. Hii ni agano ambayo inasema mambo mazuri.
A covenant that is in the blood of Jesus Christ.
Ni agano ambayo iko ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Agano.
Hallelujah.
Haleluya.
The sprinkling Of the blood of Jesus Christ.
Imezungukwa na damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
I like Hebrews very much.
Napenda kitabu cha Waebrania sana.
You see Hebrews, it shows the sacrifice of Jesus Christ.
Inasema kuhusu kuteswa kwa Yesu.
That even as much you suffered,
Na ijapokuwa kwamba hata wakati ambapo unaugua sana,
he said that we did not suffer to the extent that we shed our blood.
inasema kwamba hatutahangaika mpaka wakati ile ambao tunatoa damu yetu.
Even in this church right here,
Hata tunasema katika kanisa sasa hivi, hata tunakuja kusema kaka Omari,
if we come and say, our brother Omari, we have decided to sacrifice you for the people here.
tunasema kwamba tunaamua kukutoa kwa sababu ya watu hao.
We're going to put you on the cross and put nails on your hand.
Tunaenda kukuweka kwenye msalaba na tunakuwekea misumari kabisa.
Brother Omari will drop this microphone and you run.
Kaka Omari ataacha hii microphone na kutoka nje kabisa.
You will not wait for that.
Au hawezi akasubiri.
But Jesus,
Lakini Yesu
Yes.
he endured the cross
Yes.
alishinda msalaba
so that we can have eternal life.
kwa sababu tupate kupata maisha ya milele.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I just wanted to tell you, church, today
Nakwambia leo kama kanisa,
that it's you.
ni wewe
You can decide how you run the race.
unaweza ukaamua jinsi ya kwenda katika mashindano.
There is a mystery that people do not understand.
Kuna mambo mengine ambao watu hawaelewi.
You remember I told you that when you are in Jesus Christ and you are in God,
Unakumbuka nilikwambia wakati ambapo uko ndani ya Yesu, uko ndani ya Mungu, hauwezi ukaogopa kifo,
you can never fear death. Because death was defeated on the cross long ago.
kwa sababu kifo kilishindwa katika msalaba.
And it is the same thing.
Na ni kitu hicho hicho kimoja.
If you are in Jesus Christ, you cannot fear what people say to you.
Wakati uko ndani ya Yesu, hauwezi ukaogopa mambo ambayo watu wanaongea,
Because Jesus Christ is love.
kwa sababu Yesu Kristo ni upendo.
Love conquers all things.
Mapendo inapigana na kila kitu.
If you have love in your heart here,
Kama uko na mapendo ndani ya moyo wako,
Jesus Christ would come around and say,
na Mungu Yesu Kristo atakuja akisema,
People will say, and you say to the people, you have heard that it is said,
wewe unawaambia watu, na ulisikia kwamba watu wakisema na hako usizini, lakini nakwambia,
thou shalt not commit adultery. But I tell you, whoever looks at a woman lustfully,
lakini yeyote ambaye alitamani mwanamke kwa macho,
whoever entertains the wrong thoughts in their mind,
na yeyote ambaye ameweka mawazo mabaya ndani ya akili yake, hiyo mawazo ya uaji, na inasema tayari umetenda dhambi.
immoral thoughts, he says you have already committed sin. But if you have love for one another,
Lakini kama tunapendana sisi kwa sisi,
when you look at somebody,
lakini ukiangalia mtu fulani unajihisi kwamba ni wewe.
you feel for them. Oh my God.
Yes.
People look at you and they see differently.
Watu wanakuangalia wanaona utofauti,
But a father, when he looks at you,
lakini baba akikuangalia wewe
he sees their daughter, he sees their son,
anaona watoto wake, wa binti wake, anaona wavulana wake na anawapenda.
and he loves them. But when a vagabond,
Kama uko vagabond,
you know what a vagabond is?
yeah.
What is a vagabond?
Vagabond ni mtu mwenye haeleweki,
Somebody who doesn't care about you.
kiwelewele, maana mtu ambaye hajali na wewe, wanakuona
They see you and then they want to use you
na anapenda kutumikisha kwa sababu hawajali.
because they don't care. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Well, the Bible says,
Biblia inasema
if God does not discipline you,
kama Mungu hakuadhibu wewe,
then you are an illegitimate child.
manake wewe ni chindikana mtoto kabisa, we hauko wake.
You are not his own. Hallelujah.
Hallelujah.
But if he disciplines you, he loves you.
Lakini kama anakuadhibu, anakupenda wewe.
Amen.
Amen.
All the girls that I don't see here.
Oh,
You see, church, you look around, you don't see many girls here. All the older girls, you see them.
wabinti wote ambao siwaoni hapa.
We need, the choir master, where is your church? Where is your church?
Kwaya, presida wa kwaya, watoto wako wako wapi?
Where is your church, choir master? You don't see it. Where did they go? The safari?
Okay, what is safari?
The travel.
The travel.
Yeah.
I didn't know that, man of God.
Sikujua hivyo mtumishi wa Mungu.
Yeah, I could be praying for them. So I don't know where they are.
Ningewaombea pia.
So my heart grieves.
So sijui kama wako wapi.
Amen. Amen.
Amen.
So we need to pray for them.
Inabidi tukue tunawaombea.
Amen. Because we don't know where they go.
Amen. Na hatujui mahali ambapo wameenda.
Amen.
Amen.
As we are coming to the end of the service,
Kama tukienda mwisho wa ibada yetu,
this is my prayer for us.
hii ni maombi kwetu.
You need to run the race correctly.
Inabidi uende kwenye mashindano kuwa umejiandaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
In your house, run the race well.
Katika nyumba yako pambana vizuri.
Wherever you are, run the race well.
Mahali ambapo hupo pambana vizuri.
Look unto Jesus, who is the author and finisher of your faith.
Angalia Yesu Kristo. Yeye ndo iko mwanzo na mwisho wa mapambano yako.
May we stand up in the presence of God.
Tunaweza tukasimama katika uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know it was a long Christmas. Myself, I slept at, I couldn't sleep because it was my son's birthday. My son was born on the 26th of December.
Najua kwamba ilikuwa Krismasi ndefu, sikupata kulala kwa sababu ilikuwa kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto wangu.
That was, he was born in the early hours of the 26th of December, soon after Christmas.
Oh, alizaliwa ile masaa ya mapema mapema kutoka tarehe 25.
And the little boy didn't want to go to bed.
Na huyo mtoto wangu mdogo hakuwa anapenda hata kwenda kwenye kitanda.
He wanted his cake.
Na alikuwa anapenda hiyo keki yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah, hallelujah. So it was a long Christmas celebration.
Hallelujah. Ilikuwa Krismasi ndefu kwa kusherekea.
But I'm glad to see you all that have come to church today.
Nimefurahi kuona wote ambao wamekuja kanisani leo.
I want to caution the young man.
Napenda kuonyesha kijana
Run the race well.
inabidi upambane vizuri.
Jesus, who is the author and finisher of our faith,
Maana Yesu ni mwanzo na mwisho wa safari yetu.
through the Holy Spirit
Kupitia Roho Mtakatifu, kupitia neno la Bwana.
and through the Word of God. John chapter 1,
Kitabu cha Yohana 1
it says that, the Word
inasema kwamba neno ilikuja mwili na ikaja kuwa pamoja nasi.
became flesh and it dwelt among us, guys. So through reading the Word of God,
Kupitia kusoma neno la Mungu
we can learn to guide our lives.
tunaweza tukajifunza ili kuongoza maisha yetu.
Hallelujah.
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 Young man,
Vijana,
you need to know
inabidi
that immorality
ujue kwamba kuzini sio njia ya maisha.
is not the way of life. All young men, raise your hands in this church. All young men.
Vijana wote wapandishe mikono.
Immorality. Say immorality
Ujue kwa kusema kuzini hiyo sio ya Mungu.
is not of God. Say that. I want to hear you. I want to hear you say that.
Napenda nisikie ukisema kuzini
Immorality is not the way of God.
sio njia ya Mungu.
It said, flee fornication.
Kimbia kuzini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Did you say that well?
Yes.
Did you say flee fornication?
Kimbia kuzini.
What is fornication is cuisine.
Yes.
Don't be afraid to say it, brother.
No, I'm saying that is kuzini.
We need them to know it's not of God.
Tunapenda wajue sio ya Mungu.
We want you to have weddings in the church.
Tunapenda ukuwe na neno katika kanisa.
Amen.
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 We want you to have weddings in the church.
Tunapenda ukuwe neno kutoka kanisa.
Sometimes you know, when someone in the church fails,
Kuna mara nyingine mtu akianguka ndani ya kanisa,
people always go to the pastor.
watu wanakimbilia tu kwa mchungaji.
Pastor, you don't have the Holy Spirit.
Baba, hauna Roho Mtakatifu.
Why are you praying for this one who did this thing?
Unaombea aje huyu mtu mwenye alifanya hivi?
You know, pastor will never throw away their sheep.
Mchungaji hata tupa kondoo zake.
Pastor will leave the 99 and goes for the one that is lost.
Mchungaji ataacha hayo 99 anaenda kufuata yule mmoja.
So I always take those ones that are broken.
Na anaenda kuchukua yule ambao mguu ambao umevunjika.
But I correct them before they break.
Lakini nawasahihisha kabla hawajakuja hapa.
So that's why I want to say this boldly without trying to say,
Ndio maana hata nasema kiurahisi, Wazi bila hata kuogopa ogopa kusema.
It's not of God. Don't do it.
Sio ya Mungu, usifanye hivyo.
Hallelujah.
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 We want to run the race well.
Tunapenda kukimbia au kushindana vizuri.
And there are so many testimonies in this church.
Na kuna maushuhuda nyingi katika kanisa hili.
So many experiences we can learn from.
Na hata kuna experience ya mingi hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we thank God for that.
Tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Hallelujah.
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 You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Hallelujah. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Hallelujah. Let us raise our hands unto God.
Acha tupaze mkono wetu kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I feel the Holy Spirit just, I want all young men run here. All young men come here.
Ningeomba vijana wote wakuje hapa mbele.
All young men, quick, come quickly before as we close to pray.
Ningeomba vijana wote wapite hapa mbele kwa haraka sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Holy Spirit is, I'm feeling burdened for you.
Na hona Roho Mtakatifu ikiniongoza kwamba nawahurumia sana.
Amen.
Amen.
Praise God. Yes, Lord.
Baba, ninakuabudu.
Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. I want to tell you to read the Word of God.
Naweza nikawaambia msome neno la Mungu.
I want to tell you to live in the Word of God.
Napenda muishi katika neno la Mungu.
Allow Jesus Christ to be the King of your life.
Ruhusu Yesu Kristo kuwa mfalme wa maisha yako.
Listen to the words of your mothers.
Sikiliza neno kutoka kwa mama yako.
Listen to the words of your fathers.
Sikiliza neno kutoka kwa baba zako.
Listen to the words of your pastors.
Sikiliza maneno kutoka kwa wachungaji wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
The moment you take away the word of God in your life,
Mahali ambapo utakuwa umetoa neno la Mungu,
you're allowing all kinds of problems in your life.
umeruhusu kila pepo lipate kuingia.
So Father God, I thank you for these young people. Thank you, Lord. Hallelujah.
They can never learn to be men of integrity and learn to be men of God without you helping them, Lord. Father, without the Holy Spirit helping them. Father, without a true conviction in their hearts, Almighty God. Lord, I pray, if their hearts may be hardened, if they have ceased to hear from you, if it is now difficult for them to hear you speak to them and speaking into their lives, and if everything has just become the normal, Holy Spirit, I pray, give them a contrite heart and a new spirit. As David prayed, create a new heart in me, O Lord, and renew a right spirit within me, David said. So, Father, I pray for these young men today. Hallelujah. May they learn to hear you. May they begin devotions coming this year, Lord. May they begin to read their Bibles again. Father, may they find the Word of God. May they begin to find time to read the Word of God. Lord Almighty God, Father, take away all doubts. Father, increase their faith in the name of Jesus. In this country, in this world that they live in, Lord, I pray that they will be solidified in thy word. They will be like trees planted by the waters. Father, that in every season, Father, it will bear its fruit. So, Lord, in the name of Jesus, I pray for them, Almighty God. Cover them. Cover them in Jesus' holy name. And Father, I pray for your church today. Thank you, Father, for everybody that came today. I pray, Lord Almighty God, Father, for some of our young people that we do not see today. Lord, I pray wherever they are, I pray that they be a blessing. And Lord, I pray, Almighty God, that they will come to us, Father, in one piece, and that we can continue to worship together with them. Lord, I pray, Almighty God, cover your church, cover your congregation. I pray for all the single mothers. Lord, I pray that you give them strength, Almighty God. Lord Almighty God, some work in very difficult conditions. Some work in very troublesome conditions, Almighty God. Life is not easy for them. So, Lord, I pray thy covering, Almighty God. Lord, I pray, Almighty God, trust. Hallelujah. That they can be able, Lord Almighty God, to know that they are loved and Almighty God, that they can share also of their struggles. In the name of Jesus, I pray, Almighty God, cover your church. Cover us as your people, Almighty God. And Father, as we come to meet together, Father, on the new year, we pray your presence, Almighty God. Lord, may we be joyful. Father, may we look back, even in the year of COVID-19, Lord, that you took care of us. Father, that you covered us, Almighty God, as we are going on. Lord, we continue to pray for your presence. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. There's what? There's food here. Okay, there's going to be some food. Is it for the visitors?
No, everyone.
Everyone?
Yes.
Where did the food come from?
Surprise!
All right. Okay, there's food for everybody. Amen. So I'm going to pray. Hallelujah. There's a double dose. Someone is working hard, to bless us. Hallelujah. So Father God, thank you for the food. We pray that it be a nourishment to our bodies in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana akubariki, akubariki na kukulinda.
Amen.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili.
Amen.
Bwana akugeuzie uso wake na kukupa amani.
Amen.
Go in the presence of the Lord and let us sing together and continue to worship Him and praise Him. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.